Tuna fursa nyingi ndani ya mji wetu. Tunaizungumzia halmashauri ya mji. Moja ya vitu au vigezo vinavyoweza kuipa hadhi ya halmashauri ni pamoja uwepo wa vitu kama hivi ambavyo leo tunakuja kuvizindua. Yaani unakuwa na mji alafu hakuna hata panapouzwa lambalamba. Unakuwa na mji hakuna panapouzwa mkate. Unakuwa na mji hakuna mgawa mzuri wa kisasa. Unakuwa na mji hauna taa za barabarani. Unakuwa na mji vitu vingi vinavyoonyesha hapa ni mjini hauna. Tunakushukuru Mr. Chivihi kuifanya halmashauri ya mji wa Newala iendelee kuongezewa thamani kupitia wewe.
Ni kulingana na maisha jinsi gani yalivyokuwa magumu. Tunashukuru sana Mr. Chivihi kutupa hii ajira na inatupa mafanikio makubwa, kwa sababu sasa hivi mimi nilikuwa naombaomba, naenda kwa blaza naomba hili naomba, lakini sasa hivi mambo hayo yamekwisha. Sasa hivi ombaomba siombi tena.
Mimi labda mwanaume anisapoti, mimi kama mimi nina uwezo wa kujitafutia mwenyewe. Kwa hiyo tunawashukuru sana Azam kwa kipengele hichi ambacho wameamua kuja Newala kwetu huku Mtwara, wametuona kwa jicho lingine, sisi tunawashukuru sana, tunawashukuru sana kwa sababu sasa hivi tunajitafutia riziki sisi wenyewe bila kusubiri kushikwa mkono na mtu.
Kuichangamkia hii fursa kwa sababu ya kutoa ajira kwa vijana, vile vile kuongeza kipato mimi mwenyewe binafsi, na nitatoa ajira kwa vijana wasiopungua 60.
Hii fursa kwa zamani haikuwepo Newala. Kwa hiyo Chivihi ameonyesha fursa kwamba yeye anaweza na ameweza kweli. Kwa tukio kama hili kwangu mimi nimefurahi.